Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, fasaaktubuha, ay rahma ataiandika, lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakah walladhina hum biayatihi yu'minun. Atawaandikia rahma yake, atawaandikia thawabu yake, atawaandikia upole wake na taufiki yake kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wakafanya amali miongoni mwao ni zaka, na pia wakaamini aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, imetosha hapo? Inatosha wewe kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kupita siku kama hii ambayo ni adhim bila ya kujaddid nafsi yako, ya kurenew nafsi yako mara nyingine na kuhisabu na kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia na wewe unatarajia upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umejiuliza kwamba rehma hii inapatikana bure bure? Abadan, rehma hii haipatikani bure bure. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya 157 sura Al-A'raf kwa kusema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba wale ambao kama aya 156 alivyosema, walladhina hum bihi yu'minun, alladhina, wapi hao? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale ambao wanaomfuata mtume aliyoletwa, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurah wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf. Mtume huyu amebashiriwa tokea Nabiyullah Isa na Nabiyullah Musa kwenye Taurati wal Injil. Kazi yake nini mtume huyo? Kwa nini hiyo rahma itaandikwa? Je, umfuate mtume huyo? La, ya'muruhum bil ma'ruf, anaamrisha mambo yalikuwa ni mema. Kila jema, ukitaka jema basi utalikuta kwenye Uislamu. Wayamuruhum bil ma'ruf wayanhahum 'anil munkar, na pia anawakataza mambo ambayo ni maovu. Kwa hiyo ukitaka ndugu Muislam ujenge personality yako kama Muislam, basi lazima uyafanye yale ambayo yaliamrishwa na Uislamu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayanhahum 'anil munkar, na pia ujiepushe na yale ambayo ni mabaya. Wayanhahum 'anil munkar, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat, na pia anawahalalishia kila ambayo ilikuwa ni jema. Na hii utaikuta kwenye Qur'an kwamba vitu vingi ni halal ambao tunaovifanya, lakini sio vote ambao walifanya ndani ya Qur'an, sio vote ambao vilivyotajwa ndani ya Qur'an, kwa sababu ni vingi. Wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na pia imeharamishwa kila ambalo lilikuwa ni baya, na kila ambalo lilikuwa ni baya utakuta imma limetajwa ndani ya Qur'ani, imma limetajwa ndani ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa imma itakuwa ni katika yale ambayo yanafanana yale ambayo yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani na pia yaliyokatazwa ndani ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila kitu kiko wazi kabisa, na sio kama wanavyosema wengine Kwamba dini ngumu. Abadan, dini ni nyepesi kwa sababu imekuja kutuhalalishia kila ambalo ni jema, kila ambalo ni zuri. Utapoulizwa nini uzuri wa dini, huu ndio uzuri wake. Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Haijatosheka hapo tu, wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, bali inatuondoshia kila uzito na zile pingu pingu ambazo tutakufunga katika mambo mazuri. Na ndio maana kila liloharamishwa utakuta lina uzito ndani yake, lina vifungo ndani yake, wala halina raha ndani yake. Chukulie mfano kuangalia kitu ambacho ni cha haramu, au kuchukua kitu ambacho ni cha haramu, au kusema maneno ambayo sio mazuri, basi utakuta kile kitu ambacho unachokifanya ambacho hakifai, basi kinakupotezea heshima yako kama Muislamu. Sio hoja kuwa na jina la Uislamu, lakini ikiwa uko nje ya amri Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hujaitekelezea dini wala jina ambalo ulikuwa unalo ukaitekelezea haki yake, na hilo jina pia ukalitekelezea haki yake.